Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna msanii fulani hivi TZ, yeye huwa ana survive na wave za remix. Unaona? Unapata tuseme wewe ni upcoming artist, umetoa ngoma deadly nini nini, yeye atakuja kuombe remix. Hadi hatataka ati mfanye collab ngoma ingine mpya nini, ile yenye ulikuwa ushafanya ika trend ndo atakuja awai remix, juu obvious pia ita trend. Unaona, juu remix, if ngoma imetrend, hiyo ngoma specifically iko na mashabiki, so wale viewers wa hiyo ngoma watataka tena kuview remix waone iko na flavor gani mpya. Unaona? So huyo msanii saizi nimeona amefanya, anadai kufanya remix ya ngoma fulani hivi inaitwa Niganda. Ni Singeli. Singeli music zinapatikana pale hivyo Tanzania. Singeli music zikuwa fiti. Singeli Kenya naweza linganisha na Luhya music Isukuti. Unaona, Singeli ni zile music lazima urukeruke, unaona? Ama udance dance. Unaona venye Isukuti lazima mtu amove. Si ngoma utasikia tu kama umeketi, hapana, ni ngoma lazima mtu amove. So the artist, hiyo Ganda imeimbwa na G Nako na Whozu. Unaona? Nimesikia imetrend trend, iko fiti, inafanya fiti. So huyo msanii amepiga remix na remix yake inakaa ku outshine ile ngoma yenyewe original, kwa sababu huyo G Nako na Whozu ni wasanii wakubwa huko TZ, but Kenya tunawajua, but kazi zao hatuzionagi sana, unaona. But sasa huyo msanii mwenye amepiga remix, yeye ndo tunamjua na Kenya huwa ana perform sana sana sana, unaona. So hiyo ngoma inaweza fanya vizuri hiyo remix, of which huyo msanii atakuwa ametumia opportunity, unaona, kugrab views za wenzake. Hiyo inaitwaga kuflow na nyota ya watu. Si ngoma ya kwanza anafanya remix, unaona, amefanya remix mangoma mingi sana zi trend, but siwezi sema ni kitu mbaya. Mi naona hakuna shida as long as unaongea na mwenye ngoma, unamwambia yo rada nini nini, hii ngoma yako iko fiti, mi nadai remix. Unaona, wenye ngoma si wanamkubali, wenyewe wanajua mambo na ma copyright issues na ma nini papers, hao wenyewe wana agree ma percentage shares na kazi inafanywa. Unaona, juu pia ukikataa kupeana remix, then hiyo wave yako ya kutrend ishe, uhitaji huu msanii, unaona, ama maybe kuna kazi ingine unahitaji huyo msanii akusaidie, itakuwa ngori kama ulimnyima nini hiyo remix, unaona. Yeah, but the artist kila mtu anamjua, amekuwa Wasafi akatoka, ni msanii mbigi. Yeah, adios muchachos. Alafu mwende msikize hiyo Ganda. Sijui kama nyinyi mafans wa Singeli, but mi ni fan wa Singeli. Na on my part hapo hivyo kwa Singeli, according to me, the king of Singeli, the king yule mwenye amewahi kuwa, according to me, ni Dulla Makabila. Unaona, Dulla Makabila hakuna msee anamshinda hiyo sekta ya Singeli. Yes, kuna wasanii wa ngori, but Makabila ikifika ni Singeli hatari, juu ya creativity, ako na creativity na pia vibe. Adios muchachos.